Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa kwenye biashara kabla sijaingia kwenye siasa. Wazee wangu walikuwa kwenye biashara, pamoja na kwamba baadhi ya wanasiasa wa Tabora walikuwa ni jamaa zangu.
Hapo hapo kwanza, umezaliwa Tabora, umezaliwa Igunga?
Mimi nimezaliwa Ndala Mission Hospital, ambayo wakati wa nilipozaliwa ilikuwa ni wilaya ya Nzega. Wakati huo hakukuwa na wilaya ya Igunga.
Kinyamwezi unakisema kwa hiyo.
Kinyamwezi nakisema na Kisukuma nakisema. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa wa Ndala Mission, na wakati huo tunazaliwa sisi kulikuwa kuna hospitali chache katika maeneo yetu. Sasa mama yangu anatoka Mwisi ambaye hivi sasa ni wilaya ya Igunga, na baba yangu anatoka Itobo ambayo ni wilaya ya Nzega. Sasa mimi ni mtoto wa kwanza. Mama ilivyofikia wakati wa kujifungua akachagua hospitali ya Ndala Mission ambayo ilikuwa karibu na kijiji chao cha Mwisi, kilomita kama 20. Kwa pale ndipo
Ndipo ulizaliwa na ndipo ulipokulia. Sasa tuende kwenye ile swali langu la biashara na siasa kidogo, ambayo ulikuwa unaendelea, mimi nikakuingilia tu kidogo.
mimi nimekuwa kwenye biashara, wazee wangu walikuwa kwenye biashara. Wakati nikifanya biashara, mbunge wetu wa wilaya ya Igunga, sasa jimbo la Igunga, wakati huo Igunga tayari ilishaundwa, alipofariki wananchi wa Igunga wakaniomba niwawakilishe kwa shingo upande. Na baada ya
Hiyo ilikuwa 1994.
94 ndio kwanza vyama vingi vimewekwa.
Ndio.
Na niseme hapa kwamba mimi nilikuwa ni mfanyabiashara wa kwanza kuingia bungeni. Wakati huo fomu za bunge za kugombea ubunge zina boksi mbili, au ni mkulima au ni mfanyakazi. Mimi nilicross zote mbili nikaandika mfanyabiashara. Kwa nilizua
Kasheshe ingine mwanzoni mwanzoni tu,
sheshe mwanzoni kwenye kamati kuu wanabishana, sasa huyu bwana tunafanyaje? Kwa sababu si mfanyakazi wala si mkulima. Siku mbili wakabishana, hatimaye wakakubali kwamba sasa sekta binafsi, biashara ndio tunakokwenda. Kwa hiyo ni vizuri tukaanza kupata wawakilishi ambao pia wanatokana na sekta binafsi. Wakaniteua na nikapitia uchaguzi ngumu kidogo, kwa sababu wakati huo wapinzani walikuwa wanatoka wilaya ya Igunga. Mzee Mapalala alianzisha CUF, yeye mwenyewe akaamua kugombea dhidi yangu, na Mzee Kasella Bantu UDP.
majina mazito hayo kwenye siasa ya historia ya Tanzania.
Wote wawili ni babu zangu, kwa sababu tunatoka majirani, kijiji chao na cha kwangu ni kilomita 5, na ni marafiki wa wazee wangu. Kwa hiyo ilinipa wakati mgumu sana kugombea na babu zangu ambao tunaheshimiana sana, lakini kwa bahati nzuri tuliamua kuendesha kampeni ya kistaarabu. Hatutukanani, wao hawanitukani na mimi si wasemi, sababu ni wazee wangu. Wao wakawa wanasema huyu bwana ni kijana, atuachie sisi wazee twende kidogo, halafu baadaye ndio aje. Na mimi nasema kwamba wao ni wazee, wanatakiwa kukaa pembeni, watuachie sisi vijana tuendelee na siasa. Hatimaye wananchi wa Igunga wakaamua kunichagua mimi, kwa nikapita kuwa mbunge. Nimeendelea, nimekuwa mbunge mpaka 2011. Kwa hiyo tuseme mimi nimekaa bungeni miaka 10, nikang'atuka 2011 baada ya kuona mifarakano iko mingi.
18.
Sasa hiyo inatokea kwenye siasa, unapoona kwamba
Ndio.
mitazamo yatofautiana na hamna maelewano, unaamua kukaa pembeni, unaachia wenzako waendelee na ajenda zao. Sasa hapo ndipo nilipotoka kwenye siasa na kurudi kwenye biashara ambayo nilikuwa sijaiacha, lakini nikarudi full time kujenga biashara zangu.
Biashara sasa, biashara zako au ulikuwa tangu mwanzo unaisha biashara za kifamilia?
Ni biashara za familia ambazo mimi nilitake over baada ya mzee kuwa sasa ameshakuwa mtu mzima, nikazikuza, nikawa nazikuza, na baada ya kutoka kwenye siasa ndio nikajikita kwenye biashara na kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kupanua biashara zangu ndani na nje ya nchi. Maana baada ya kung'atuka ubunge na uneki, niliamua nitumie muda wangu mwingi pia nje ya nchi. Kwa hiyo ikanisaidia kujenga uzoefu na ikanisaidia kupanua biashara zangu nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nilikuwa na biashara Tanzania na nikaanza biashara nje ya Tanzania.
Ni wazi kwamba usingeweza kufanikiwa nje kama isingekuwa kwamba umeweza kufanikiwa au umeweza kupata njia za kutoka nyumbani. Uliwezaje kama Mtanzania kuweza kufanikiwa kufanikiwa nyumbani na hata ukaweza kwenda nje? Ni kitu gani, trick gani ambayo tuseme Rostam ulitumia zaidi na ikakusaidia na huku bado wewe ni Mtanzania? Kwa sababu si wengi ambao wana macho hayo ambayo wewe umeweza kuyatumia na kufanikiwa.
Unajua ndugu Tido, Watanzania kama walivyo wananchi raia wa nchi zingine wana uwezo na wana vipaji vya kufanya kama wanavyoweza watu wa nje. Kwa hiyo ni kuthubutu, na kwa sababu na kila siku nasema uwezo wa Tanzania ni mkubwa kuliko tunavyodhani. Kwa nilivyokwenda nje nikajikuta kumbe na mimi na wale walioko nje uwezo wetu hautofautiani, ni jitihada ambazo zikafanikisha niweze kupanua biashara za ndani na pia kuanzisha za nje, na nikafurahishwa kwamba haikuwa tabu kwa mimi Mtanzania kufanya biashara hata nje ya nchi. Mazingira yalikuwa yanaruhusu na uzoefu niliopata hapa ndani ya nchi ulikuwa umenisaidia sana hata kufanikisha biashara zangu nje ya nchi. Na kwa bahati nzuri nadhani biashara ndani ya Tanzania zina changamoto nyingi kiasi ambacho zinakupa uwezo na uzoefu sio tu kukabiliana na changamoto hapa nchini, lakini unapokwenda nje ya nchi unaona mambo ni rahisi zaidi kuliko hata hapa kwetu. Na hilo lilinisaidia. Changamoto za hapa nchini za kufanya biashara zilikuwa kubwa zaidi kuliko za kufanya hizo biashara nje ya nchi.
Unajua unachosema hivyo ni kweli, lakini wewe ni tajiri kwa kiasi kikubwa sana. Ukisema unaelezwa miongoni mwa matajiri nchini sasa, na labda katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Ndio hicho ambacho labda kwamba ni uthubutu au na uwezo mwingine ambao umekusaidia sana kuweza kufanikiwa kufikia malengo haya ambayo unayasema.
Hilo unajua biashara ni taaluma, ni kipaji. Kwa hiyo unachohitaji ni kuweza kuziona zile fursa na kuweza kuzipatilizia na kufanikisha. Sasa uthubutu kwenye biashara ni lazima. Wanasema no risk no gain. Kwa lazima ukubali kwamba kuna mahala utashindwa au utateleza, lakini hutakiwi kukata tamaa, unatakiwa kuthubutu kuendelea, na hatimaye hivi vitu Baada ya kuwa na uzoefu na ukiwa na kipaji, na bahati nashukuru Mwenyezi Mungu kanisaidia, nina kipaji cha kufanya biashara vizuri. Kwa hiyo uzoefu, changamoto nilizokabiliana toka tulianza biashara, tukumbuke kwamba Tanzania ilikuwa ni nchi ambayo serikali ndio ilikuwa na miliki uchumi wa nchi, uzalishaji na biashara zote zilikuwa ndani ya mikono ya serikali.
Unazungumzia wakati wa awamu ya kwanza.
Awamu ya kwanza. Sasa alivyokuja Mzee Mwinyi, wakakubali kwamba zile sera zilikuwa zimeshindwa kuleta majawabu kwa matatizo ya Watanzania. Wakaamua kwamba tubadilishe sera, tutoke kwenye sera ambazo serikali ndio ilikuwa ni mmiliki mkuu wa njia zote za uchumi na kuruhusu sasa sekta binafsi ndio ichukue nafasi hiyo.
Umezungumzia kwamba alipokuja Mwinyi, wewe wakati ule wa awamu ya kwanza uliona hiyo na fikra zako zilikuwaje?
Nilikuwa mdogo, lakini nilikuwa naona na tuliona kwamba fursa za biashara zilikuwa hazipo, kwa sababu serikali ndio ilikuwa inafanya biashara.
Ndio.
Lakini tulikuwa tunaona mapungufu ya serikali kufanya biashara yako wapi, na kwa hiyo tulikuwa tunaona fursa ziko wapi, kwa sababu wazee wangu walikuwa ni wafanya biashara. Mzee wangu mimi alianza biashara akiwa na umri wa miaka 21. Wakati huo mimi nimezaliwa, akawa anachukua bidhaa kutoka wilaya ya Nzega, ambapo wakati ule wilaya ya Nzega ilikuwa mpaka Igunga. Anachukua mchele anapeleka Kagera. Alikuwa analima vitunguu pale Ikindwa karibu na Bukene. Ye mwenyewe ni mkulima, alikuwa pia analima vitunguu. Sisi tukitoka shule tunakuja tunapakia, tunachukua vile vitunguu tunavitia kwenye yale magunia yale ya matundu yale, kama unakumbuka, tunajaza magunia yale mpaka usiku. Mzee anachukua yale kagunia ya vitunguu na mchele anapeleka Kagera. Kagera kule anachukua maharage, anachukua ndizi, na wakati ule kulikuwa kuna kiwanda kikubwa cha nguo pale Jinja, Uganda.
Ndio.
Bidhaa za nguo zinakuja pale Bukoba, anazinunua, anakuja nazo, anaziuza Tabora. Anachukua bidhaa kama vile mafuta ya pamba kutoka Tabora anakwenda nayo Mbeya. Mbeya kule anarudi na bidhaa ambazo zinalimwa kule Mbeya, ikiwa ni mahindi au ikiwa ni viazi, anarudi navyo anaviuza. Kwa hiyo nimekuwa nikijifundisha biashara wakati mzee anafanya hizi biashara, na unaona fursa zilivyo. Wakati huo huo tulikuwa tunachukua ng'ombe kutoka huko kwetu tuwapeleka mahala ambapo ng'ombe, mbuzi na kondoo zinahitajika. Kwa hiyo tumekuwa tukiona hizi biashara zinafanyika kwa kiwango cha chini, lakini ilitupa uzoefu kubwa sana mapema ya jinsi biashara inavyofanyika.
Kwa hiyo wewe moja kwa moja umechukua kutoka kwa mzee. Tuseme unaweza kusema, wengine anasema ni kama ni damu yako, iko kwenye damu.